Yesu akiwa ndani yako, kuna saa utaingia mahali watu watashikwa na taharuki, maana kuna nguvu ndani yako zinalipuka. Haleluya! Mungu tutunze kwa uwezo wake mkuu. Dunamis, nguvu ya kimiujiza. Mambo ambayo kibinadamu hayaeleweki pia atakupata. Watu watashindwa, lakini utapita. Watu wakijiuliza ni nini, wewe unajua kuna dunamis, kuna Yesu yuko ndani yangu, kwa hiyo ametenda muujiza, nimevuka. Haleluya! Kristo ndani yangu, exousia, nguvu ya Mungu ya kimamlaka. Nimepewa mamlaka. Mimi sio wa kuteswa na wachawi hapa. Yesu yuko ndani yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu wachawi wote leo mshindwe kuruka kwa nyungu. Hawataruka, maana kuna mtu nguvu ziko ndani yake. Exousia, authority, mamlaka ya kiungu. Kwenye hicho kikao Kristo yuko ndani yangu, kila neno naloongea litoke na mamlaka. Haleluya. Yesu ameingia hivi, mapepo akapiga kelele, unani wewe Bwana mtakatifu wa Mungu? Maana utakatifu una sehemu yake. Yesu akasema funga mdomo, toka. Alitumia nguvu gani? Exousia, mamlaka ya kiungu aliyokuwa nayo. Haleluya. Na wakashuhudia wakasema uwezo sio wa kawaida. Na ile ya mwisho, nguvu za Mungu ndani yako, ili gumu siwezi kulikumbuka. Excuse, nguvu ya ndani ya uvumilivu. Usisahau. Haleluya. Usisahau kwamba Mungu kukushindia hata kuvumilia tu inamaanisha nguvu za Mungu. Baba, unastahili maneno yako uliyosema ukayafunue. Watoto wako watembee katika nguvu dunamis, nguvu yako mfalme, amani ya kimiujiza na nguvu yako yenye mlipuko. Watoto wako wakatembee katika nguvu exousia, nguvu ya kimamlaka na amri. Na watoto wako wa Bwana weka mikononi mwako wakatembee katika nguvu ya ischus, kwa maana ya uwezo wa kuvumilia na kustahimili kila wanayopitia, katika jina la Yesu Kristo ndani yetu, tumaini letu la utukufu. Kristo ndani yetu, nguvu ya kuishinda dhambi. Na Kristo Yesu ndani yetu anatupa kushinda, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini ya kwamba Mungu, neno hili litamvusha mtu mahali. Amen. Haleluya, mshangilie Mungu.